Wakati wa uumbaji, Mungu aliumba vitu vyote kwa kufuata agano la matamko ya neno na vikatokea.
Ehe.
Kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 5.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nukta. Amina.
Kwa maana hii basi, mtu akikutamkia neno litakuwa sehemu ya maisha yako usipolifuta kwa maombi mabano toba. Kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wa 9 hadi wa 11.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Nukta. Amina.
Tuendelee.
Matamko yoyote yaliyotamkwa katika maisha yetu yote hayatasimama tena. Kitabu cha Isaya sura ya 7 na mstari wa 7.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 na mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Nukta. Amina.
Hata wafanye mashauri pamoja ili wakutamkie maneno mabaya, yatabatilika. Kitabu cha Isaya sura ya 8 na mstari wa 10.
Nabii Isaya sura ya 8 na mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Nukta. Amina.
Leo ipo nguvu kubwa ya Mungu itaonekana kwa wale watakaofuta maagano ya matamko waliojinenea wenyewe. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 2.
Mhubiri sura ile ya 5 na mstari wa 2, nami nasoma kwa jina la Yesu. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Nukta. Amina.
Unaweza kujilaani kwa matamko yako na laana hiyo ikakupata. Kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 45.
Kitabu cha Luka sura ya 6 na ule mstari wa 45, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Nukta. Amina.
Kazi mojawapo ya shetani ni kukuletea hasira ili ujitamkie mabaya kutokana na hasira yako. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 na mstari wa 11.
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Nukta. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amen. Amen.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Wakati wa uumbaji, Mungu aliumba kwa kutamka, aliumba kwa kupitia neno, na ndivyo alivyokuwa anataka sisi watoto wake, kila tutakachofanya, tutakachotamka kitokee.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Leo hii mambo mengi tunayatamka hayatokei kwa sababu hatuna neno ndani yetu.
Amina. Amen.
Ukitaka matamko yako yawe na nguvu hasa kwa maadui zako.
Amina.
Uwe na neno ndani yako.
Amen.
Kama unataka kushughulika na wachawi, hakikisha kila neno unalotamka limeambatana na neno la Mungu.
Ndio. Amen. Amina.
Neno la Mungu linatia nguvu yale matamko, yanaenda yanashikilia na kuangusha ile ngome unayotaka kuiangusha.
Amen. Amina. Amina.
Mungu alisema iwe miti, miti ikatokea.
Amina.
Iwe nchi kavu na bahari zijitenge, zikajitenga.
Amen. Amina.
Giza na nuru zijitenge, zikajitenga.
Amina.
Hakutumia nguvu kama tunavyotumia sisi, kwa sababu neno lilikuwa ndani yake.
Amen. Amina.
Jifunze sana neno la Mungu.
Amen.
Kila utakachotamka kitafanikiwa.
Amina.
Hata kama unateswa na wachawi, kama una neno la Mungu utaomba bure.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Maombi bila neno, hayo matamko hayana nguvu.
Amen.
Ni lazima uhakikishe matamko yako yana nguvu kupitia neno la Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Kwamba natamka leo kwa jina la Yesu, sambamba na Zaburi 118, kwamba sintakufa bali nitaishi.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Hilo ni tamko.
Amina.
Hata wakitaka kukuua hawataweza.
Amen. Amina.
Hata wakitaka kutuma mauti, mauti haitakukaribia.
Ndio. Amina.
Kwa sababu tayari tamko lako lina nguvu ya neno la Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya. Leo hii waombaji tuna maneno mengi, lakini hatuna neno la Yesu.
Amina. Amen. Amina Baba.
Ukimkuta mtu anaomba utasema huyu mama kweli ana Roho Mtakatifu. Lakini ndani yake hakuna neno hata tone.
Amen. Amina.
Pale alipo ni maombolezo na machozi tu.
Amen.
Shetani anakapo pembeni anacheka.
Amina.
Mbona ameomba lakini hajatumia neno lolote?
Amen.
Hapa nini kitakachomsaidia? Kwa sababu neno la Mungu ndio linakuwa roho ambayo inaenda kufuata kile unachoomba.
Amina. Amen.
Kama hautalitaja, hakuna roho inayotembea hapo.
Amen. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wasikie popote walipo.
Amina.
Kuna wakati wanaweza wakakutamkia maneno mabaya. Ni lazima usimame katika kuomba ili uyafute hayo maneno.
Amen. Amina.
Daudi anasema katika Zaburi, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama.
Amen. Amen.
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu.
Amina. Amina.
Shauri la Bwana litasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi.
Amen. Amina.
Unaona maneno mazuri ya Daudi kwamba shauri litakalosimama milele ni la Bwana peke yake.
Ndio. Amen. Amina.
Manake ni neno la Mungu peke yake.
Amina.
Lakini mashauri yoyote ambayo hayana neno la Mungu ndani yake, hata kama ni ya wachawi, ukisimama kuomba kupitia neno la Mungu, mashauri yao yatabatilika.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Mashauri yao yataharibiwa.
Amina.
Na makusudi yao yatavunjwa. Hata kama ni mataifa kwa mataifa, hata kama ni vikosi kwa vikosi, vimepanga mashauri mabaya, ukiomba kwa neno la Mungu, hayo mashauri hayawezi kusimama.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina. Amina.